Ninakusalimu katika jina la Yesu. David Sima hapa, karibu sana tujifunze. Na leo katika kujifunza, tutajifunza mwongozo kwa ambaye hajui kuomba. Wewe umempokea Yesu na haujui namna ya kuomba, uombe vipi? Leo tutajifunza namna ya kuomba au ni mwongozo gani kwa ambaye hajui kuomba. Kwa hiyo utazingatia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, ufahamu tu ya kwamba katika maombi yetu tunapomuomba Mungu, tunaomba kwa jina la Yesu yale yote tunayoyahitaji. Yes. Kwa hiyo uweke kwenye akili yako kwamba tunaomba kwa jina la Yesu yale yote tunayoyahitaji. Hakuna jina lingine ambalo Biblia au neno la Mungu linatuamuru sisi tuombe kupitia hilo jina, ila ni jina la Yesu pekee. Kwa hiyo mambo yako yote, kwenye maombi yako yote, sema ninaomba katika jina la Yesu. Ninaomba katika jina la Yesu. Sio jina fulani, sio jina fulani, sio mtu fulani. Hapana, tunaomba kupitia jina la Yesu. Ukisoma Yohana 14 na ule mstari wa 13 hadi 14, Biblia inasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya. Unaona? Kwa hiyo ukiomba jambo lolote kwa jina la Yesu, Biblia inasema atalifanya. Kwa hiyo tunaomba kwa jina la Yesu. Ukisoma Mathayo 7:7 inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Unaona? Kwa hiyo kwa mambo yako yote ambayo unahitaji kuyaomba, Una mahitaji mengi, una vitu vingi vya kuomba. Unaona? Kwa hiyo hakikisha unaomba kwa jina la Yesu. Hakikisha unaomba. Usikae na vitu vinakutesa, na wakati unaye Mungu ambaye unatakiwa umpelekee mahitaji yako, umtwike. Biblia inasema mtwikeni yeye fedheha zake zote. Unaona? Kwa hiyo hakikisha unaomba yale yote ambayo unayahitaji, unamuomba Mungu, na tunaomba kwa jina la Yesu. Unaona? Lakini sasa katika hayo yote unayoyaomba, ili Mungu akujibu, yanatakiwa yawe ni mapenzi ya Mungu. Unaona? Hauwezi ukaomba kitu fulani. Unaona? Ninaomba Mungu, naomba unisaidie niweze kupata gari. Lakini mapenzi ya Mungu sio wewe upate gari sasa hivi. Anafahamu kabisa ukipata gari sasa hivi itakusumbua, ukipata gari sasa hivi itakufanya hivi. Kumbe unatakiwa upate ukomavu fulani kwanza, ndipo baadaye upate hilo gari. Kwa hiyo kama si mapenzi ya Mungu atakupatia, lakini ikifikia muda wake na mapenzi yake muda huo atakupatia. Kwa hiyo kila kitu unachokiomba lazima kiwe kwenye mapenzi ya Mungu. Unaona? Kijana ana miaka 17, 16, labda anaomba apate mke. Mungu anafahamu sio majira yake, sio muda wake, si mapenzi yake sasa. Kwa hiyo ataendelea kuomba mpaka yale majira yafike, mpaka yale mapenzi ya Mungu yatimie, ndipo aweze kupokea. Kwa hiyo fahamu ya kwamba kila jambo unaloliomba Mungu yeye analijibu sawasawa na mapenzi yake. Ni kweli tunaomba, lakini mapenzi ya Mungu ndiyo yanaamua. Ukisoma Yohana wa kwanza 5:14 anasema, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Yaani huu ndio ujasiri tulio nao kwake, kwamba tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake. Kwa hiyo ukiomba lolote lile ambalo lipo kwenye mapenzi ya Mungu kwako kwa muda huo, anakupatia. Lakini kama ni nje ya mapenzi yake hatakujibu. Kwa hiyo tunapaswa kuomba. Kweli tuna mahitaji mengi ya kuomba, lakini yawe ni mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo lingine la kuzingatia hapa, nimesema kwamba tunaomba kwa jina la Yesu kwa yale mahitaji yote tunayoyahitaji. Maombi, usifanye maombi yawe kama ni wewe tu kwa ajili ya kupokea mahitaji yako kwa Mungu, bali yafanye maombi Maisha yako ya kila siku, wakati una shida, wakati hauna shida, yaani wakati wa shida na raha, maombi yawe sehemu yako ya maisha ya kila siku. Usiwe mtu wa kuomba sana wakati wa mahitaji, wakati una amani wewe hauombi. Usiwe mtu wa kuomba sana wakati wa shida tu, bali hata wakati una amani unapaswa kuomba. Kwa hiyo kuomba mahitaji yetu kwa Mungu iwe ni sehemu tu ya maombi yetu, lakini maombi yanapaswa kuwa sehemu yetu ya kila siku, maisha ya kila siku, kwamba wewe popote pale unaomba, usifungwe na jambo lolote lile. Na uwezo wa kuomba ni ule uwezo wa kunyamazisha mazingira ya nje. Unaweza ukawa kweli uko bize na kazi, lakini ukaingia kazini. Ukiwa kazini unafanya kazi zako, ukanyamazisha mazingira ya nje, au uko ofisini ukanyamazisha mazingira ya nje, ukanyamazisha ufahamu, usiwaze jambo lingine lile, na ukapata muda wa kuomba. Kwa hiyo uwezo wako wa kuomba ni uwezo wa kutuliza mawazo yako na kutuliza mazingira ya nje na kuruhusu kuwasiliana na Mungu, akili yako na mawazo yako yote kuelekea kwa Mungu ili uweze kuomba. Kwa hiyo hakikisha haufungwi na mazingira. Usiwe tu mtu wa kuomba kwa ajili ya mahitaji, bali uwe ni mtu wa kuomba nyakati zote. Uombe kwa sababu unataka kutengeneza mahusiano mazuri na Mungu, sio unaomba kwa sababu tu una mahitaji. Kwa hiyo hakikisha maombi yanakuwa sehemu yako ya maisha yote. Wakati wa amani omba sana, kwa sababu wakati wa taabu Biblia inasema nguvu zako hupungua. Watu wanazimia wakati wa taabu. Wewe piga picha tu siku ambayo uliumwa. Ukiumwa unashindwa hata kuomba vizuri, lakini maombi yale ambayo uliomba wakati una amani ndiyo akiba yako wakati nguvu zako zinakuishia. Kwa hiyo hakikisha unaomba. Unaweza ukafiwa, mtu unafiwa analia mpaka anakosa nguvu hata za kuomba, lakini wakati ule wa amani, wakati ule una furaha, wakati uliomba, yale maombi yanakuwa ni akiba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jambo lingine, hakikisha haumlalamikii Mungu. Usimlalamikie Mungu kwenye maombi yako. Usimlaumu Mungu kwamba kwa nini Mungu mimi hili, kwa nini hili, kwa nini hili jambo Mungu hujanijibu, Mbona unanionea Mungu? Hapana, nenda mbele za Mungu kwa hoja zenye nguvu na sio kulalamika. Usilalamike mbele za Mungu. Nenda mbele za Mungu, muombe Mungu. Mwambie Mungu, nimekuja kuomba jambo hili na jambo hili. Usilalamike. Mungu hapendi watu ambao walalamika. Wana wa Israeli walichelewa kufika nchi ya ahadi kwa sababu njiani walikuwa ni watu wa manunguniko, watu wa kulalamika. Kwa hiyo usikubali kuwa mtu wa kulalamika. Hakikisha unaomba, unaenda mbele za Mungu kwa shukurani. Hata kama kuna jambo ambalo uliliomba na hujalipokea, fahamu ya kwamba bado majira yako hayajatimia. Fahamu ya kwamba labda bado si mapenzi ya Mungu upokee hilo jambo. Endelea kuomba. Biblia inasema usikate tamaa. Imetupasa kuomba nyakati zote bila kukata tamaa. Kwa hiyo haijalishi jambo lako umeomba mara ngapi, wewe endelea kuomba. Usimlalamikie Mungu na kuanza kumwambia Mungu, mbona mimi unijibu, mbona fulani unamjibu, mbona wengine unawajibu, mbona mimi umenisahau Mungu. Usiende mbele za Mungu kwa kulalamika. Nenda mbele za Mungu kwa ujasiri mkuu, ukifahamu ya kwamba huu ndio ujasiri tulio nao, ya kwamba tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Nenda mbele za Mungu ukiamini ya kwamba atakujibu. Usilalamike lalamike, usiwe ni mtu wa kunung'unika. Mungu hapendi watu wanaolalamika. Ukisoma Isaya 41:21, Biblia inasema haya, leteni maneno yenu, asema Bwana, toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Nenda mbele za Mungu kwa hoja zenye nguvu, mwambie Mungu nahitaji hili, nahitaji hili. Kuwa specific, mwambie Mungu nahitaji hili na hili na hili, nahitaji hili. Mungu anajibu maombi yako. Mwambie Mungu nahitaji kitu fulani.
Unahitaji mke, mwambie Mungu, nahitaji mke. Mke mwenye sifa zipi? Mke labda, mke mcha Mungu, mke anayekujua wewe, mke atakayenipenda, mke atakayenitii, mke atakayeniheshimu. Nenda mbele za Mungu specific, unahitaji kitu gani? Mungu atakujibu. Unahitaji kupata kazi, mwambie Mungu, nahitaji kupata kazi eneo fulani, nahitaji kupata kazi kwa mfano labda nahitaji kupata kazi sekta fulani, iwe mkoa fulani. Mwambie Mungu, na Mungu kama huo mkoa unaoomba si mapenzi ya Mungu, hautaupata, na utapata eneo ambalo ni mapenzi ya Mungu. Mimi nilikuwa nikiomba juu ya habari ya kazi fulani, nakumbuka na nikamwambia Mungu, naomba nipatie mikoa fulani na fulani, lakini Mungu akanipangia mkoa mwingine kabisa. Na nilipopangiwa mkoa mwingine, nilipofika huko nikaona kwamba ilikuwa ni mapenzi ya Mungu kabisa mimi niwe huko, na kule nilipokuwa napaomba huko nilikuwa kwa ajili ya kuandaliwa. Unajua, nilikaa muda mrefu nikaona mbona hapa pananitosha kuishi hapa, lakini sauti ya Mungu ananiambia huko nilikupeleka nikuandae, na nimekwisha kukuandaa, sasa nimekupeleka mkoa mwingine ili huko ukatumike zaidi. Kwa hiyo Mungu ana makusudi. Unapoomba kitu, Mungu anakujibu sawasawa na mapenzi yake. Kwa hiyo usianze kulalamika na kumnung'unikia Mungu. Jambo la msingi tu wewe uwe specific mbele za Mungu, lakini Mungu atakujibu sawasawa na mapenzi yake. Usilalamikie Mungu, usinung'unike, endelea kuomba. Na jambo lingine kwenye maombi yako, msifu Mungu na uweza wake. Nenda mbele za Mungu kwa sifa na shukurani. Siku zingine nenda sema, leo sina mahitaji nayoomba, leo nimekuja kukusifu Mungu wangu. Ingia mbele za Mungu moyo wako ukiwa umejawa na shukurani, moyo wako ukiwa umejawa na sifa. Mwambie Mungu, ninakushukuru kwa fadhili zako, maana wewe ni Mungu mkuu na Mungu mwema. Mungu unaniamsha kila siku asubuhi, unanipa afya njema, wanipigania kila siku. Mungu unailinda familia yangu. Mungu waniepusha na mauti. Mungu asante. Msifu Mungu, mwambie Mungu, wewe ni Mungu mkuu na Mungu muweza. Tazama, uweza wako ni mkuu sana, unatisha kama nini. Nenda mbele za Mungu, msifu Mungu. Mungu chakula chake ni sifa. Mungu anapenda kusifiwa. Msifu Mungu, mwambie Mungu, wewe ndiye mkuu na Mungu mwenye uweza. Mungu ni Mungu mwenye wivu, anapenda kusifiwa, maana yeye ni Mungu. Msifu, mwambie Mungu, wewe ni mkuu, uwezo wako ni wa ajabu. Wewe ulikuwa hivi Baba, wewe ni wa ajabu, wewe ni Alfa na Omega, ulikuwepo kabla hata ya misingi ya eni. Omba, mwambie Mungu, msifu Mungu, toa shukurani. Siku nyingine nenda mbele za Mungu ukimshukuru tu, mshukuru kwa mahitaji ambayo anakujibu kila siku, anakupigania. Mwambie Mungu, nakushukuru, ninakushukuru kwa afya yangu, ninakushukuru Mungu, nakushukuru kwa mahitaji ambayo wanipatia Baba. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mwambie Mungu nakushukuru, mshukuru. Siku nyingine nenda tu mbele za Mungu, sema nimekuja kukushukuru, ninasema ni asante, sina mahitaji leo ya kuomba, ila nimekuja kushukuru. Kumbuka, shukurani ni sauti ya imani. Unapomshukuru Mungu, muda mwingine mshukuru Mungu hata kwa yale ambayo bado hajajibu. Unapomshukuru Mungu, unampa kufanya yale ambayo hata ambayo hajafanya, kwa sababu shukurani ni sauti ya imani. Unamshukuru Mungu, Mungu asante kwa kunipatia kazi, bado haujaiona kazi, lakini kwa sababu wewe una imani kubwa, tayari unaamini umekwisha kupokea. Na jambo lingine, unapokwenda mbele za Mungu, hakikisha unakuwa ni mtu wa imani, mtu mwenye imani. Mtu mwenye imani ni mtu asiyezuilika. Unaenda mbele za Mungu kwa ujasiri mkubwa, ukiamini ya kwamba yote unayoyaomba umekwisha kuyapokea. Ukiwa na imani kubwa, hata yale unayoyaomba utayapokea. Mungu hataki mtu mwenye mashaka mashaka. Mungu hataki mtu mwenye nia mbili. Mungu hataki mtu wa kusitasita. Mungu anataka mtu ambaye akiomba, anaomba kazi, lakini akitoka Kwenye maombi anaamini tayari amekwisha kuipokea hiyo kazi. Mungu anataka mtu ambaye akisha kuomba, Mungu naomba unipe mke, akitoka kwenye maombi anaamini tayari amekwisha kumpokea mke. Mungu anataka mtu mwenye imani ya mtu asiyezuilika. Mtu ambaye hazuiliki ni mtu mwenye imani. Kwa hiyo usikae kizembezembe, usikae yani kukinyonge nyonge. Wewe una Mungu, umekwisha kuingia kwenye chumba chako cha maombi, umemwomba Mungu, muamini ya kwamba umekwisha kupokea. Amini katika yote kwamba nimekwisha kupokea, maana Mungu wetu ni Mungu mwenye uweza mkuu. Na jambo lingine zaidi ya yote, mwambie Roho Mtakatifu akusaidie kuomba. Muda mwingine tunaingia kwenye maombi hatujui tuombe vipi, lakini Biblia inasema Roho Mtakatifu hutusaidia kuomba kwa kutamkwa kusipo. Anasema kwenye Warumi 8:26, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Kwa hiyo muda mwingine una mambo mengi, lakini ukienda mbele za Mungu, Mungu anakuambia ombea hili, ombea hili, anakufungua, anakusaidia. Kwa hiyo mwambie Roho Mtakatifu akusaidie, Roho Mtakatifu akusaidie. Unapokuwa ni mtu wa maombi, lazima Roho Mtakatifu ajae ndani yako. Hakikisha anamwambia Mungu, ni shauku yako ujawe na nguvu za Roho Mtakatifu, ujawe na nguvu za Roho Mtakatifu ili uweze kuomba, uweze kuomba zaidi, uweze kuomba zaidi. Hakikisha umejawa na nguvu zake, umejawa na Roho Mtakatifu. Ni ahadi kwa kila muamini kwamba ukisha kumpokea Yesu, Roho Mtakatifu atashuka ndani yako, atashuka ndani yako. Kwa hiyo hakikisha unaomba Roho Mtakatifu ajae ndani yako, Roho Mtakatifu ashuke ndani yako. Roho Mtakatifu anaposhuka ndani yako anakusaidia mambo mengi, anakusaidia kuomba, anakusaidia kuona mbele. Mwambie Mungu, nijaze na nguvu za Roho Mtakatifu. Na jambo lingine kwa habari ya kuomba, hakikisha unapata muda wa kuomba. Wewe ambaye unaanza kuomba, tenga vitu vyako, mahitaji yako ya kuomba, na hakikisha unakusudia kuomba. Sema naingia chumba cha maombi kuomba. Kuomba ni vita. Ukiwa mvivu mvivu hautaomba. Mwambie Mungu, nimekuja, nataka sasa hivi niombe. Weka simu yako silence, ingia, sema nataka niombe muda fulani. Utaomba, utaomba, utashangaa Roho Mtakatifu atakuwezesha, utaomba zaidi. Kwa hiyo hakikisha labda nataka niombe lisaa lizima, hakikisha huo muda unaisha ndio unatoka kwenye chumba cha maombi. Kwa hiyo ukianza hivyo kidogo kidogo, kwa sababu maombi ni tabia, baada ya muda unakuwa vizuri zaidi. Mungu akusaidie sana. Hakikisha unakuwa ni mtu wa maombi. Ubarikiwe sana. Kama unanisikia kwa mara ya kwanza, hakikisha una subscribe kwenye akaunti yangu ya YouTube na kuendelea kunifuatilia zaidi.